Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Nashukuru sana kwa nafasi na kibali hiki. Mungu akubariki sana mchungaji kiongozi, Mchungaji Makabali, kwa kibali hiki cha kuweza kusimama kwenye madhabahu hii. Lakini pia Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Mchungaji Ernest Mngoma pamoja na mama. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa na washirika wote kwa ujumla. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali hiki cha kuweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Ni neema ya Mungu. Mimi ni mtoto hapa. Madhabahu hii ndio madhabahu ambayo imenitamkia mema, imenitamkia baraka hata kuweza kuingia kwenye huduma na utumishi huu. Nilipoacha kazi ya ualimu serikalini, mahali ambapo nilikimbilia kama nayothi yangu kuja kujificha na kumsikiliza Mungu kwa ukubwa ni katika madhabahu hii. Na nilikuwa sipatikani nyumbani, kwa hawajui niko wapi, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume na nina wadogo zangu wengine, na kwa sababu nilikuwa nimefanikiwa kufika kwenye nafasi hiyo ya ualimu serikalini, kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kuweza kukubaliwa kuingia kwenye utumishi, kuacha kazi serikalini, kwa sababu kuna mapito ya utumishi, hata usimame imara kuanza kuwasaidia wale ambao ni wa damu au wa familia. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi, lakini namshukuru Mungu nilifika mahali hapa nikapokelewa na mchungaji wangu, Mchungaji Ernest Mngoma, akakaa na mimi kwa muda wa miezi 3. Bwana Yesu asaidie sana. Nakumbuka nilifika mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 nikimwambia kile ambacho Mungu ameniambia, maana niliambiwa acha kazi na yakupasayo kutenda utaelekezwa na kuambiwa na Mchungaji Ernest Mngoma. Kwa hiyo nilifika kwake nikiwa nimeacha kazi na nikamwambia, baba, nimeacha kazi na yale yanipasayo kutenda nimeambiwa wewe unayo. Kwa hiyo nimetoka Singida nimekuja huku kama mtu ambaye ninataka kupokea maelekezo kutoka kwako ambayo Mungu amekupa kuhusiana na mimi. Akaniambia naomba nikae, nimsikilize Mungu anataka nini kwako wewe, maana bado hajanijulisha. Nashukuru akakaa kwa muda wa miezi 3, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, akapata jibu pia na yeye. Pigie Bwana Yesu makofi. Akaniambia ni vizuri sasa wakati umefika, nenda chuo cha kupanda makanisa na mkanisomesha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Unajua kile kinachofanyika inawezekana usielewe. Sijasimama kwenye madhabahu hii ni miaka 12 imepita sasa. Kwa wale wanaokumbuka, nimeondoka hapo mwaka 2012. Baada ya kunisomesha chuo, nikaenda kuendelea na kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwamba akanisaidia. Na mahali hapa sio tu mambo ya huduma, lakini Mungu amenisaidia mahali hapa nikapata mke mwema kutoka kwa Bwana. Nasema mke mwema kutoka kwa Bwana. Basi naomba kabla sijaendelea sana nimkaribishe aweze kuwasalimia, na baada ya hapo tuendelee na maneno ya Mungu. Kwa kweli sitamani kutumia muda mwingi kujitambulisha, natamani nitumie muda mwingi kumtambulisha Yesu, kumtambulisha Yehova. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Ninawapenda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ni binti wa hapa na amekulia hapa tangu Sunday school, na mimi nimekuja nikamwonea hapa hapa. Ni mjukuu wa babu yangu Mzee Mngoma. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Nilipofika kwenye sehemu hiyo, ni mjukuu ambaye anampenda sana. Hilo nilikuwa nalifahamu na hata sasa anampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kumchomoa mjukuu ambaye anapendwa na babu haikuwa jambo rahisi, lakini nashukuru Mungu kwamba kwa moyo wake wa upendo jambo hili liliwezekana, na kwa mzee wangu Mzee Jackson, baba mkwe wangu, pamoja na mama mkwe kuweza kunikubalia mtu niliyetoka mbali kuweza kuwa na ridhaa ya kuungana na familia na kupata mke katika mji huu. Ninamshukuru Mungu sana. Ninawapenda wote, Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda wote, Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa kweli nina historia ndefu na eneo hili katika wito, huduma, maisha yangu pia. Nakumbuka wakati fulani niko nimekuja kwenye maombi mahali hapa, Wakati huo bado hapajatengenezwa namna hii. Mungu akubariki pia mchungaji kiongozi, mchungaji Makabali. Madhabahu imekaa vizuri sana. Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi. Wakati huo ni vitambaa, nimekuja kwenye mkesha. Sasa Singida ni joto sana na huku Tanga Ushoto ni baridi sana. Kwa hiyo kilichojitokeza, baridi ikanishinda usiku. Kwenye mkesha nimekuja peke yangu, baridi ikanishinda. Kama naweza nikaomba radhi, naweza nikaomba radhi leo. Kwa sababu kilichojitokeza yale mapazia ya madhabahuni, maana hakuna, sikuja na koti, sikuja na nini, ilibidi yawe shuka, alafu ni ya kuteleza. Ni nini tetron eh? Inaitwaje? Ehe. Kwa hiyo haitengenezi joto kwa haraka. Kwa hiyo ilibidi nilale madhabahuni, alafu nikajizungusha kama tairi, maana ni baridi. Nikaenda kuangalia kuna kipimo cha kuonyesha kiwango cha joto na kiwango cha baridi kilivyo, nikakuta ipo chini sana. Nje ukiangalia barafu inadondoka. Nikasema nichague pa kufia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaona hapa nijikunyate, nikajikunyata mahali hapa. Nimekuja kwenye maombi na Bwana akatenda. Bwana akanitunza salama. Siku ya leo nataka kuzungumza nawe ninyi. Nilipopata nafasi hii, mimi nimekuja kwa ajili ya likizo ya kuwasalimia ndugu zangu katika Kristo, lakini pia ndugu zangu katika mwili, kwa sababu nimefanikiwa pia kuwa na familia, kwa maana ya kwamba nimeoa huku. Kwa nimekuja kuwasalimia baba mkwe na mama mkwe, nimewaletea pia wajukuu kama ambavyo tulisalimia siku ya Jumapili. Mungu ametubarikia kuwa na watoto watano. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hebu sema watoto watano. Charles asemi vizuri. Sema watoto watano. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, nikutie moyo na wewe pia endelea kuhubiri Injili. Mungu ni mwema. Agizo ni kujaza nchi, hujajaza hata chumba. Endelea kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Nataka kuzungumza nawe neno moja kuhusiana na baraka. Wote sema baraka. Sema baraka. Baraka ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya wengi na wengi wamekuwa wakidanganywa sana kupitia mambo ya baraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama kanisa ni vizuri tujifunze kwamba baraka ni nini na sisi tuliookoka ni wabarikiwa. Niseme wewe umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Kuna mtu hajasema kwa sauti, wewe ni mbarikiwa. Kubali kwa sauti, sema wewe ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Lakini kumekuwa na changamoto ya Wakristo ambao wanajua wamebarikiwa kuchanganywa na mambo yanayohusu baraka. Kwa hiyo tunajifunza kuhusiana na baraka. Baraka ni kitu ambacho kinawachanganya wengi. Ninaposema wewe umebarikiwa, ni kweli umebarikiwa. Na ni kwa namna gani umebarikiwa? Tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 5. Sura ya 3 mstari wa 5, kitabu cha Mwanzo. Utaona neno la Mungu linasema hivi. Nitakwambia ujumbe unasemaje. Mwanzo 3:5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku utakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo huu ni udanganyifu ambao shetani alikuwa anaufanya kwa mwanadamu wa kwanza. Anamwambia mkila tunda mtafumbuliwa macho, halafu mtakuwa kama Mungu. Angalia Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo anaposema utafumbuliwa macho utakuwa kama Mungu, ule ni udanganyifu, kwa sababu mwanadamu tayari ameumbwa anamfanania Mungu. Kwa hiyo udanganyifu wa kwanza ndio ambao udanganyifu unaendelea hata leo. Akashawishika kula tunda ili awe kama Kwa sura na mfano wake. Sema ninakataa roho ya udanganyifu.
Nakataa roho ya udanganyifu.
Sema ninakataa roho ya udanganyifu.
Nakataa roho ya udanganyifu.
Kija kwenye hali ya baraka. Baraka, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Kumbe mwanadamu alipoumbwa, mwanaume na mwanamke wote walipewa jina moja, na jina lao waliitwa Adamu. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 anasema mwanamume na mwanamke aliwaumba akawabariki. Sema akawabariki.
Akawabariki.
Akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo jina aliloitwa ni Adamu, lakini nataka kuzungumza akawabariki. Kwa hiyo mwanadamu tangu anaumbwa alibarikiwa.
Amen.
Nasema alibarikiwa.
Amen.
Mahali pengine anasema akawabariki, akawabariki, akawaambia wakazae na kuongezeka. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28. Mwanzo sura ya 1 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeka. Kwa hiyo tunaona Mungu akawabarikia. Kwa hiyo mwanadamu hapaswi kutafuta baraka kwa sababu baraka hizo anazo tayari.
Amen.
Wema na fadhili zitakufuata.
Amen.
Yaani zile za nyongeza zitakufuata, lakini wewe ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Kama unaamini punga mkono wako, sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa.
Barikiwa.
Tulia mahali uliko kwa sababu baraka zako ziko hapo. Wewe ni mbarikiwa, usihangaike.
Amen.
Watu wanahangaika kutafuta baraka, wanahangaika siku za leo. Kama unaandika ujumbe, unaweza ukaandika nimechagua baraka au laana. Utajijibu mwenyewe swali hili, nimechagua baraka au laana. Wewe ni mbarikiwa, lakini ninakuuliza swali hili, umechagua baraka au laana? Baraka zimekuwa ni chambo cha kuwapotosha wateule wengi. Wengi sana wamepotoshwa kwa mambo yanayohusiana na baraka. Wamepofushwa macho. Wanapoambiwa kwa habari ya baraka wanachanganywa. Yohana sura ya 12 mstari wa 43 utaona Mungu wa dunia hii amewapofusha watu macho, amewachanganya. Na ndio maana watu siku za leo anakimbia huku, anakimbia kule, anachohangaika anatafuta mibaraka, anatafuta miujiza. Mungu wa kweli yuko mahali hapa, ninakuhakikishia vyote vinapatikana. Nasema tulia, baraka uko nazo, acha kuhangaika. Wewe ni mbarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8 utamwona Bwana Yesu. Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Nitasoma. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapa Yesu anakwenda kufanya marekebisho. Mwanadamu alivutiwa kwa kudanganywa, na hapa Yesu anataka apitie kwenye lile jaribu, au anapitishwa kwenye lile jaribu ambalo lilimnasa mwanadamu wa kwanza. Anapandishwa juu, halafu anaonyeshwa milki zote ambazo zinatamanika, halafu anaambiwa Amheshimu, maana kusujudu ni kuheshimu, ni kuheshimu. Kuna watu siku za leo wanaacha kumheshimu Mungu, wanaheshimu mali. Nikwambie, wa kusujudiwa ni Yesu, wa kuabudiwa ni Yesu.
Amen.
Ukimwabudu yeye, vyote vinapatikana kwake. Shetani anachotafuta ni watu kumsujudia yeye ili awape vitu. Ngoja nikwambie, utajiri siri yake ni Mungu. Yaani ukiabudu Mungu anakutajirisha.
Amen.
Ukiabudu Mungu anakutajirisha, kwa sababu utajiri na heshima vinatoka Kwa hiyo kanuni ya kumiliki pesa ni kuwa na Mungu, kuwa na Mungu.
Mungu.
Na ndio maana wenye pesa wote muangalie, kuna aina ya Mungu anayemtegemea. Wewe mtegemee Jehova. Nasema mtegemee Jehova. Shetani anajiita Mungu wa dunia hii, na ndivyo alivyo Mungu wa dunia hii, na muda wake umefikia mwisho. Kwa hiyo anatumia mali kuwadanganya watu wamsujudie, wamkubalie. Lakini ukimsujudia Jehova, utajiri unapatikana kwake. Kwa hiyo usichanganywe na ya dunia, usichanganywe. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni huyu Mungu ambaye anatoa baraka. Baraka ni kitu ambacho unaweza ukakimiliki kama ukitulia vizuri na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa umechagua baraka au laana? Umechagua nini? Umechagua nini? Tukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, ukiangalia utagundua kitu hapo. Aliyepata anaweza akasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma.
Karibu.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa umechagua baraka. Yaani ukitaka kujua mimi nimechagua baraka au nimechagua laana, itakuwa umechagua baraka ikiwa kuna mambo haya matatu. Unakuwa umechagua baraka. Jambo la kwanza, utasikia kwa bidii sauti ya Bwana. Ukisikia sauti ya Bwana kwa bidii, baraka zina wewe. Adamu aliposikia sauti ya Mungu alikaa kwenye baraka. Alipoacha kuisikia sauti ya Mungu, Adamu akaondoka kwenye baraka. Alipomsikiliza shetani akaondoka. Kwa hiyo unaposikia sauti, baraka zina wewe. Ibrahimu akaisikia sauti ya Mungu ikimwambia, toka wewe katika nchi yako ya Uru wa Kaldayo mpaka nchi nitakayokuambia. Alisikia sauti. Kwa hiyo itakuwa umechagua baraka kama ukisikia sauti. Kama unanielewa sema amen. Wewe umechagua baraka ambayo ni wokovu, kwa sababu injili ilipohubiriwa ukakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sauti ile ya Bwana imekufanya uwe mbarikiwa. Laana za ukoo hazina nafasi kwako, maana umesikia sauti ya Bwana. Laana za kabila hazina nafasi kwako, maana Kuyafanya. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza inazungumza vizuri, inasema observe and to do all his commandments. Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti, ila kwenye Kiswahili ni kama yameunganishwa. Kwa hiyo kuna mambo matatu, anasema kusikia sauti, halafu jambo la pili itakuwa umechagua baraka ikiwa utatunza. Sema nitatunza.
Nitatunza.
Kama ukitunza sauti ile ambayo umesikia, ukitunza, maana yake utakaa nayo, utakubali kuigharamikia, utakubali kuitia moyoni ile sauti, ukiitia, kuitunza. Mungu wa mbinguni anajua wewe umechagua baraka. Tunza, umeiweka mahali ambako unaifanyia kazi. Tuangalie kitabu cha Malaki sura ya pili mstari wa pili. Malaki sura ya pili mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitapeleka laana, nami nitalaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni. Kwa hiyo unaposema kutunza, maana yake ni kutii. Kutunza maana yake ni kuyaweka moyoni. Jamani, haleluya! Kila ambacho Mungu amekwambia, yale maelekezo ambayo Bwana amekwambia, yatie moyoni mwako, utauona uwezo wa Bwana. Tunza. Yeye Mungu atakubadilisha, yeye Mungu atakufanikisha kwa sababu umetunza. Ibrahimu alitunza yale maelekezo aliyoambiwa, nenda kamtoe Isaka, akayatunza. Hakumwambia hata Sarai mkewe, akabaki nayo, akaenda kulitimiza lile la kimungu. Kutunza ni kukaa nalo, ni kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Adamu anaangukia kwenye laana kwa sababu alikataa kulifanyia kazi lile ambalo Mungu alimwambia kwamba usile. Hakulitia moyoni, akaangukia kwenye laana kwa sababu hakutii. Mungu wa mbinguni akuepushe na laana kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, itakuwa umechagua baraka kama utasikia, utatunza. Jambo la tatu, utafanya. Utafanya. Na ndio maana hata injili ambayo inahubiriwa, nenda kahubiri kama ambavyo tumekubaliana, watu watasikia, watu watatunza yale maneno moyoni, halafu kuna siku watafanya, wataingia kwenye baraka, wataondoka kwenye laana ya milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kanuni ya kubarikiwa ni kusikia, kutunza na kufanya. Kufanya. Kufanya ni kitu ambacho unakubali kugharamikia, kukaa nacho. Ni kitu ambacho unakubali kuweza kutii. Unatii. Wengi ndani ya nyumba ya Mungu hawatembei kama wabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasikia, wanatunza, lakini wamegoma kufanya. Wamekuwa ni wasikiaji tu wa neno, lakini sio watendaji. Mungu anataka kubariki kwa kuwa mtendaji wa neno. Anasema heri wasikiao na walitendalo neno wanalolisikia. Usiwe tu msikiaji. Ukitaka uwe mbarikiwa, uwe mtendaji. Yanayohubiriwa kwenye madhabahu hii, hakikisha unayafanyia kazi.
Amen.
Fanya. Na ndio maana ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema mkikubali na kutii, haleluya, mkikubali na kutii mtakula mema ya kukubali na kutii, maana yake ni kufanya. Haleluya. Kuna watu wanakubali lakini hawatii, hawafanyi. Ukitaka kutembea kama mbarikiwa, ukitaka kuwa umechagua baraka, maana yake ni Hakikisha ya kwamba unatenda. Leo tumejaza washirika kanisani ambao sio watendaji. Tumejaza washirika ambao hawataki kulifanyia kazi neno la Mungu. Wanataka baraka zije tu. Kuna kusikia, kuna kutunza, kuna kufanya. Sema kusikia, kutunza, kufanya.
Kusikia. Kutunza. Kufanya.
Hizo ni kanuni za baraka. Haleluya! Wakristo wengi wanaishia njiani. Anasikia, anajua, lakini hafanyi. Mungu akusaidie uwe mtendaji wa neno, usiwe msikiaji tu. Unasikia Bwana anasema na wewe kwa habari ya kiti chako, kwa habari ya mali yako, kwa habari ya vitu vyako, kwamba toa. Ile sauti inajirudia, unaitunza, lakini kwenye kutenda wengi ni wagumu. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme? Wengi wanatembea chini ya laana kwa sababu hawajatii lile agizo la Mungu. Alichosema Mungu ukikifanya lazima jina libadilike.
Amen.
Lazima baraka zikufikie. Alipoisikia Ibrahimu sauti akaitunza, alipofanya akatembea kama baba mbarikiwa. Lakini Wakristo wengi hawatendi. Utakuwa umechagua baraka kama utasikia, utatunza, utafanya. Jamani, haleluya. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Lakini kama ningeendelea kuwa mkaidi kutokuitikia wito wa kimungu, nimesikia, nimetunza, ila ningegoma kuingia kwenye utumishi, ningeteseka. Na ndio maana kuna watu wengi wanateseka kwenye laana ya kukataa utumishi. Bwana akusaidie. Unaposikia, unatunza, fanya uamuzi, ingia kwenye utumishi. Nasema ingia shambani mwa Bwana. Nasema kwa Yesu kunalipa. Nasema kwa Yesu ni kuzuri. Nasema Bwana ana jambo jema na wewe. Chukua hatua tuone uwezo wa Bwana. Watu wako pale pale. Ha? Chukua hatua. Umetegemea tu namna moja? Hapana. Sio kubarikiwa, sio kwa maombi tu. Kubarikiwa ni kutembea kwenye kanuni. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Baraka ni nini? Baraka ni hali ya kuwa na radhi na kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Baraka ni kuwa na kibali au radhi kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kuna watu wamepoteza kibali kama ambavyo Adamu alipoteza kibali. Kwa nini? Alikataa kusikia, alikataa kutunza, alikataa kufanya ambayo Mungu amemwelekeza. Baraka sio za kukimbizana nazo kwa majina mapya yanayokuja. Mwingine anajiita mtume, akija leo mtu anaondoka, yule kule unapata magari, yule kule unapata nyumba. Wewe tulia, fanya kazi, Bwana atabariki kazi za mikono yako. Maana kazi ambayo Mungu anahusika nayo ina kibali. Acha uvivu uvivu wa kuambiwa haya, pokea magari, pokea nyumba. Wanapokeaga hivyo? Ule ni utapeli wa kudanganywa. Fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi. Sauti ya Mungu inasema fanya kazi. Kuna Wakristo wanategemea kuishi kwa miujiza tu, hafanyi kazi. Yeye kazi yake, oh Bwana atatenda, oh Bwana atatenda. Ngoja nikwambie, huyu Mungu aliwatendea wana wa Israeli wakiwa wako jangwani, akawalisha kwa mana. Wote sema mana. Akawalisha nyama, sema nyama. Walipofika nchi ya ahadi, akawaambia shikeni jembe mkalime. Sasa kuna Wakristo kwa sababu ilitokea jambo fulani akalishwa kwa muujiza, basi anaona, oh Bwana, kama ulivyotenda jana wewe.
Mungu angusha pesa. Oh baba, unajua ndio. Fanya kazi. Haleluya. Sauti ya Mungu imesema fanya kazi. Na ngoja nikwambie, andiko linasema asiyetaka kufanya kazi.
Nasi.
Kuna wahubiri wanasemaga asiyefanya kazi. Kuna mtu hafanyi kazi ni mgonjwa, sio asiyefanya kazi. Tusichanganyane kwenye andiko hili, kalisome vizuri. Asiyetaka. Haleluya.
Amen.
Asiyetaka. You have ability to do but you cannot do it. Unao uwezo wa kufanya lakini unajikataza ufanye. Asiyetaka kufanya kazi. Biblia inasema nini? Biblia inasemaje? Hiyo ni lugha ya kiungwana sana. Ngoja nikupe lugha ngumu ikusaidie. Asiyetaka kufanya kazi afe.
Kweli mzigo.
Ngoja kwanza twende taratibu, tuchambue, ujue ni hekima. Ukiambiwa usile leo, umekataa kazi, usile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, si hutaki kufanya kazi, utabaki kuwa hai wewe? Utabaki kuwa hai wewe? Sauti ya Bwana inasema fanya kazi. Haleluya. Well, our God is a God of principle. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Amesema atabarikia kazi ya mikono yako. Haleluya. Utakuwa umechagua baraka kama utafanya. Haleluya. Acha ratiba za kutupanga hapa kanisani. Unazunguka tu. Unatoka kwa mzee huo. Ujumbe ulikuwa very fire. The Holy Ghost was with there. Niliona uwepo wa Bwana. Chai inapikwa unakunywa mbele. Unaenda unasubiria sehemu nyingine muda wa chakula cha mchana. Oh, yani mwimbaji yule. Yeye. Chakula cha mchana mbele. Unaondoka sehemu nyingine, acha, fanya kazi. Nasema fanya kazi. Haleluya. Unajua kuna watu wanadhani tulioitwa hatuna kazi. Ngoja nikwambie, kila anayeitwa Mungu haiti zezeta, wala Mungu haiti mtu ambaye ni mvivu. A lazy man never ever. Umeona kwenye utumishi huu, labda sio Mungu unayemtumikia. Chambua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kila aliyeitwa alikuwa na kazi. Na ndio maana ukimwona mtumishi wa Mungu anabarikiwa, huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Nazungumza kazi niliyokuwa nafanya, lakini chunguza, Petro alikuwa na kazi, hakuwa na kazi? Paulo alikuwa na kazi, hakuwa na kazi? Everyone, kila mmoja mchambue. Acha uvivu wa kusema Bwana atatenda. Oh, haleluya, haleluya. Unajua kuna watu siku za leo tunadhani tuna washirika, kumbe washirikina. Niseme nisiseme? Nigonge nisigonge? Roho ya ushirikina kanisani tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Hautaki kufanya kazi, unataka upate pesa. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivi nimeacha kazi ya ualimu, wito wa utumishi, nikaanza kutembea nikifanya biashara na kuhubiri Injili. Jamani, haleluya. Na kuna jumbe ambazo ninamwambia Mungu, jumbe zingine sizihubiri mpaka unifikishe. Sihubiri unafiki, nahubiri maisha. Haleluya. Kama Mungu anakuita you are a preacher, mhubiri, maana yake anashare maisha yake na wengine. Haleluya. Kwani kukwambia kwa habari ya baraka sibahatishi. Jamani, haleluya. Huyu Mungu kanibariki rohoni, kanibariki mwilini pia. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kuna watu wanaangalia vinavyoonekana, viko visivyoonekana ni baraka pia za Bwana, na Bwana ametubarikia. Na vinavyoonekana pia tumebarikiwa. Haleluya. Kwenye ukoo, kwenye familia ya kwetu sisi. Wengine wamesoma mpaka chuo kikuu, wengine wako nje ya nchi, lakini kwa sababu ya kusikia na kutii sauti ya Mungu, Mungu akanibarikia kuliko wanafamilia wote, nikawa wa kwanza kuendesha. Sasa hivi sio vitu vya kujivuna. Jamani.
Haleluya. Wala sio vitu vya kushughulika navyo. Sizungumzie hayo. Yaani hayo yako mengi tu, yako mengi. Mengi sana, mengi. Hivi ninavyoongea, jamani, Bwana tusaidie sana. Wala sio ya kuongea. Nazungumza baraka za rohoni. Nasema nazungumza baraka za rohoni. Kuna aina mbili za baraka. Baraka ziko za aina mbili. Aina ya kwanza ya baraka ni baraka ya mali, ya vitu, uzao, fedha na kadhalika. Ukisoma Hagai 2 mstari wa 8, Hagai 2 mstari wa 8, dhahabu na fedha ni mali ya nani jamani? Hivyo anatubarikia tu, wala usiogope, anakubarikia. Lakini pia huyu Mungu anatubarikia kwa namna tofauti. Ukisoma Methali 22 mstari wa 4, sina nafasi ya kusoma yote. Methali 22 mstari wa 4 na Methali 8 mstari wa 18. Methali 8:18. Methali 8:18. Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 12. Hizi ni baraka za mwilini. Na siku za leo watu wanahangaika na baraka za mwilini. Mungu anataka uhangaike na baraka za rohoni, na baraka za rohoni ni kuwa na Mungu. Nasema ni kumwabudu Mungu. Tuliposoma pale shetani amempandisha Yesu amwonyeshe miliki zote. Shetani anamwonyesha miliki au mali za duniani, lakini baraka za Mungu tunaziangalia kwa namna ya rohoni. Tunaziangalia kwa namna ya rohoni. Wewe ni mbarikiwa, usichanganyikiwe na haya yanayoonekana. Kuna mtu anaacha Yesu ili apate kitu fulani, na ndio maana anasema haya ni matakataka tu jamani. Baraka ni kuwa na Mungu wa kweli. Jamani, ni kuwa na Mungu wa kweli. Kuna watu wanadhani baraka ni kuwa na simu, kuwa na laptop na iPad, kuwa na magari ya thamani. Baraka za kweli ni kuwa na Mungu wa kweli jamani, haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 3, Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 anasema heri masikini wa roho. Kwenye Kiingereza anasema poor in spirit, yani heri kuwa muhitaji katika roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Kuna baraka nyingi kuendelea kumuhitaji Mungu, ufalme wa mbinguni ni wako. Heri katika hilo. Watu ni masikini wa kuhitaji mambo ya mwilini, hautaondoka navyo. Mungu huyu aliyetuita anataka vile ambavyo amekusudia tuwe navyo, sio vya mwilini. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuwa na njaa nacho, shauku nacho, kijana, vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu cha kukihitaji ni kuwa na Mungu, ni kutafuta ufalme wa Mungu, kuona namna gani Bwana anatenda, kuona namna gani walioko dhambini wanaokolewa. Leo kijana ukimsikia, baba mchungaji, nimesikia wito, wito, kaangalia kaona kumbe ukiingia kwenye uchungaji unapata 1, 2, 3. Achana na biashara hii. Achana. Hatujaitiwa vitu. Hatujaitiwa vitu. Wewe unaweza kusema baraka ni vitu, lakini ngoja nikwambie, baraka ya kweli ni kuwa na Mungu wa kweli ndani yako.
Amen.
Usiuze uzalio wako wa kwanza kwa sababu ya vitu. Kuna watu wanadhani baraka ni kushibisha tumbo hili. Hapana. Baraka ya kweli ni kumsikiliza Mungu na kuyafanya mapenzi yake.
Amen.
Najua siku za leo umezoea, uliposikia kichwa cha habari ni baraka, haya pokea magari, na pokea, pokea wewe, pokea mume, pokea mke. Tulia, tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana, unampata. Kuna watu wanahangaika, Na makorokoro ya dunia hii ya sasa, mara yuko na vichupa nini, mambo yangu yaende. Kuna waganga wa kienyeji waliovaa suti wanasimama madhabahuni siku za leo, wanagawa bidhaa za kiganga. Niseme nisiseme? Na wengine wanamiliki mahali hapa vitu hivyo. Kuanzia leo hiyo roho ikome, itoke. Anayetumia chumvi na mafuta anafika anasema, kwa kweli naona kuna watu wananiwangia, nimepewa chumvi na nabii. Wewe ni mganga tu, mchawi wewe. Anawanga, anamwaga chumvi. Tuliookoka tunalindwa na nguvu za Jehova. Wao wanataja magari, wao wanataja chumvi, wao wanataja, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Tumebarikiwa, tumebarikiwa. We fear nothing, hatuogopi chochote. Haleluya, haleluya. Kiroho tuko vizuri, kimwili tuko vizuri. Wewe usiogope, nasema usiogope. Hata kama una ugonjwa wenye jina kubwa, jina kubwa. Unajua kuna magonjwa yana majina, nikitaja mtu usiogope, utamiliki jina, lakini ule ugonjwa umeshindwa kwa jina la Yesu. Nasema umeshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe usiogope mwana wa Mungu. Yaani wewe endelea kugunda. Endelea kugunda. Mungu anaweza yote.
Amen.
Nimekuwa nikifanya huduma hii, unakutana na mtu ambaye anapita kwenye ugonjwa. Nafikiri mke wangu anaweza kawa anakumbuka baadhi ya mambo. Mtu anakuambia mimi nina jambo fulani gumu, gumu sana, haina haja ya kulitaja. Ugonjwa wenye jina ambalo ni maarufu, lakini kwa jina la Yesu anaendelea kumtumikia Bwana, anaendelea kumwinua Jehova. Haleluya. Sasa hivi amefungua kanisa. Huo ugonjwa unangoja, unangoja yatimize mapenzi ya Mungu. Huo ugonjwa unasubiria, ikifika muda wa mfungo anapiga mifungo ya maana. Jamani, haleluya. Tukiwa na Mungu tuna ujasiri mkubwa. Tukiwa na Mungu ni baraka kubwa. Watu wa leo wanatamani kupata vya dunia hii. Ngoja nikwambie, wewe tafuta ya Mungu, haya mengine yatakuja tu yenyewe. Nasema yatakuja tu yenyewe. Nasema yatakuja tu yenyewe. Fanya kazi ya Mungu. Jitume kwenye kazi yako. Haleluya. Utamuona Bwana. Sikia, tunza, fanya. Uweza wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Wanaomcha Bwana hawahitaji kitu chochote chema. Yaani hatuhitaji. Soma Zaburi 34 mstari wa 9 hadi wa 10. Zaburi 34 mstari wa 9 hadi wa 10. Hatuhitaji kitu chochote chema. Baba anatupa. Yeye ndiyo provider, anatupa. Ukikaa na uhusiano mzuri kwa Mungu, Mungu anakupa. Adamu alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Mungu akampa mke, hakuomba mke. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuomba. Hautahitaji kitu chochote chema. Wewe tulia kwenye mapenzi ya Mungu tu. Utamuona Bwana. Jitunze utakatifu wako. Siku za leo kumekuwa na watu ambao wanajichafua, wanajichanganya. Ngoja nikwambie, tunza utakatifu wako. Uweza wa Bwana na baraka za Bwana ziko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo kuchagua sio kusema. Kuna watu wanasema nimemchagua Yesu. Kuna watu wanasema nimechagua baraka. Mahali ambako tumesoma anasema chagueni, chagueni hivi leo mbele yenu nimeweka baraka na laana. Chagueni, chagueni. Kwa nini uchaguzi unafanyika au kwa nini uchaguzi unatamkwa? Kwa sababu Kumbukumbu la Torati sura ya 11, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26 hadi 29. Hawa ni wana wa Israeli, ni watu ambao ni wabarikiwa, lakini wanaambiwa maneno haya: angalieni Nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana. Hiyo ndiyo baraka, mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Tena itakuwa atakapokuletea Bwana Mungu wako na kutia katika nchi uendayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Kwa hiyo umewekewa mbele yako baraka na laana. Chagua, nimewawekea mbele yenu. Hawa ni wana wa Mungu. Wewe ni mbarikiwa, lakini maisha au kuchagua baraka sio kusema, ni kutenda. Na ndio maana hawa ni wabarikiwa, lakini wanaambiwa tumewekea mbele yako baraka na laana. Wakristo wengi bila kujielewa wamechagua laana. Niseme nisiseme? Yako mambo ambayo ukiyafanya unakuwa upo kanisani, lakini laana ya Mungu inakuandama. Kama ungependa uyafahamu hayo mambo, punga mkono wako namna hiyo. Tumejifunza mambo yanayokusababisha wewe uwe mbarikiwa. Ukisikia, ukitunza, ukifanya, wewe ni mbarikiwa. Jamani, haleluya! Kama tunakubaliana, punga mkono namna hii. Ukisikia, ukitunza, ukifanya, wewe ni mbarikiwa. Lakini ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, kuna mambo yanayosababisha laana kwa Mkristo, sio kwa mpagani. Nafundisha laana zinazoweza kumpata Mkristo ndani ya kanisa. Kwa nini? Kama ukisikia, ukitunza na ukifanya, unabarikiwa. Hali kadhalika usipofanya hivyo, utabaki kuwa Mwisraeli, lakini unatembea chini ya laana. Kuna mambo yanayosababisha laana kwa Mkristo, na wengi siku za leo wanateseka nayo. Tuyafahamu. Jambo la kwanza, kitabu kile cha Yeremia 48 mstari wa 10a. Yako mambo 7 yanayosababisha laana kwa Mkristo. Yeremia 48 mstari wa 10a. Biblia inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hapa ongea na mataifa, maana mataifa hawafanyi kazi ya Bwana. Kwa hiyo ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, utakuwa ni Mkristo, lakini unatembea chini ya laana. Ninakataa roho ya laana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi ya Mungu ukipewa kufanya usilipue, fanya kwa mkono hodari, fanya kwa kumaanisha, utamuona Bwana. Sauli anapewa kazi ya kwenda kuwaua Waamaleki, anawaua lakini anaacha vinono. Kuna watu wanapewa kazi ya Mungu halafu wanafanya wanaacha mengine, wanafanya kwa ulegevu. Ameambiwa nenda kawaue Waamaleki wote, akasema niwaache kondoo alionona, niwaache mbuzi, nimwache na mfalme wao. Ukipewa kazi ya Mungu uifanye, usione haya. Nasema usione haya. Nasema usione haya. Kama umeambiwa sema kweli, sema kweli kwa mjomba, sema kweli kwa shangazi, injili yako isisitirike kwa wote, utabarikiwa. Lakini ukileta mkono mlegevu, maana yake ukifika unaona huyu tumwache. Unafanya kwa ulegevu. Mungu akusaidie. Ukipewa kazi ifanye kwa uaminifu, utatembea kwenye baraka wala sio kwenye laana. Kuna Wakristo wanatembea kwenye laana, maana kazi ya Mungu wanategea. Mimi nimekuwa ni mshirika wa hapa, nimesikia mchungaji akizungumza. Kuna watu zikitangazwa kazi wanategea. Utaombewa sana, lakini kuchomoka ni kugumu, kwa sababu kazi ya Mungu unafanya kwa ulegevu. Upone kwa jina la Yesu. Kazi ya Mungu ni pamoja na wewe kuja kanisani. Kuna watu hawajui jambo hili. Ngoja nikufafanulie kwa kidogo. The way unakuja kanisani unahubiri injili, sema amen. Yaani kuna watu wanasema wanaookoka ni wazee wazee tu tayari, yani wamezeeka tayari, wamezeeka.
Shujaa kwa uhodari. Ukijitoa kwa Bwana unahubiri Injili. Kuna watu wanasema lile kanisa waingiaji vijana tu, lile kanisa waingiaji wazee tu, wanaingia hata mabinti ambao ni wazuri. Kwa sababu ya Yesu Kristo unakubalika kwa Bwana na unaifanya kazi ya Bwana. Kama unanielewa sema amen. Fanya kazi ya Mungu sio kwa ulegevu. Jambo la pili, kutokutaka kusikia au kutii sauti ya Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa pili tumeona baraka. Na watu wanaishiaga tu pale kwenye baraka. Ukitaka kuzipata laana, nenda Kumbukumbu hilo la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi wa 30. Mstari wa 15 hadi wa 30, Kumbukumbu la Torati, utaziona laana. Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakukujilia laana hizi zote na kukupata. Aliyowaambia kwamba mbarikiwe mjini, mbarikiwe mashambani. Chini watu hawasomaji wanaishia kwenye baraka. Chini usipoisikia unatembea kwenye laana. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kusikia, usipoisikia sauti ya Mungu utatembea kwenye laana. Mungu anasema hautaki kufanya, utahangaika. Nakumbuka mwanamke mmoja akaja, kwa kweli mimi napenda nyama, tena napenda nyama ya kuku, nijiseme mapema jamani, haleluya. Na sio napenda sifugi, nafuga. Sasa nikawa na hamu ya nyama ya kuku, sema nyama ya kuku. Na washirika, Mungu wa mbinguni awabariki, ila Mungu ataangalia atakapowabariki, kwa sababu hawakuguswa kutoa kuku. Na mchungaji, nina hamu ya nyama ya kuku. Nikamwambia Bwana, unajua ninahitaji nyama na sioni kamlango, ila na hamu na nyama ya kuku. Bwana akamshurutisha mshirika wa kanisa lingine la Kipentekoste. Nimefika kwenye mji ule mgeni, akiingia kwenye maombi akifumba macho, anasikia sauti inamwambia, pelekee mchungaji Labani kuku. Na kamwili kangu kadogo nikawa sijulikani kwenye huo mji. Akijaribu kuuliza, jamani, mchungaji Labani ni nani? Hafahamu. Akadhani mchezo. Zikaanza kupigwa ndani ya banda. Akafunga kwanza biashara yake, ikawa haiendi. Akiingia kwenye maombi, Bwana ni nini? Anakuja kanisani peke yake, anaomba, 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 anaomba. Bwana anamwambia mpelekee mchungaji Labani kuku. Sasa akaona zile kuku anazozizuia kwenye banda sasa. Wa kwanza kafa, wa pili kafa, wa tatu kafa. Akaona akaanza kuzunguka kwenye ule mji. Samahani jamani, mchungaji Labani ni nani? Jamani, mchungaji Labani ni nani? Sasa alidhania atalikuta ni mtu fulani. Jamani, Bwana nisaidie sana. Unajua kuna watu wa duara na sisi wengine wembamba namna hii. Tuna Mungu. Mungu wetu ni mnene kuliko hivi. Kuna mtu akiniangalia ananichukulia kawaida. Mimi sio wa kawaida. Yule bwana akapewa maelekezo yule mama. Amesikia hiyo sauti, anakuja anafika. Anasema samahani, nimeelekezwa kwenye kanisa hili kuna mchungaji Labani. Na kwa mchungaji Labani mwenyewe ndio yule pale. Akaona ina maana huyu mjinga ndio anasababisha kuku zako. Nasema sikia sauti ya Bwana, utabarikiwa. Nasema utabarikiwa. Ni lini unakula vizuri? Ni lini umeukumbuka wachungaji wako? Haujisikii hata vibaya? Haujisikii vibaya? Bwana anasema mpelekee. Unabaki kuleta tu masikitiko kwa mchungaji. Mchungaji, yani biashara yangu, yani mifugo yangu, yani vinaharibika. Shida ale kuhani kwanza, utabarikiwa. Usiposikia itaharibika.
Wakristo wengi wanatembea ni majaribu kwa kweli, yaani wewe sio majaribu. Umekataa kusikia, umegoma, na Mungu anakunyoosha. I love him, nampenda huyu Mungu. Jamani, haleluya. Ananyoosha. Wanaokataa kwenda kwenye utumishi mnapigwa. Unashikwa Tanganyika jeki, unatembelea hivi. Kamuulize Yona. Anaambiwa nenda hivi, anaelekea hivi. Alipigwa Tanganyika jeki, akabebwa na samaki, hajalipa nauli, hajakata tiketi mpaka Ninawi, akaenda akahubiri Injili. Ukisikia sauti ya Bwana usikatae, maana ni baraka zako. Unajua kuna watu wanadhani mchungaji akisema jambo fulani ana njaa. Wachungaji wale ni vyanzo vya baraka zenu. Narudia tena, ni vyanzo vya baraka zenu. Kamwangalia mwanamke wa Sarepta, anasikia sauti, anaitunza, anaambiwa mpe kwanza. Nani anathubutu leo kumpa kwanza? Na ndio maana unatembea kwenye laana. Niwaambie, unabaki ni Mkristo lakini mambo yako hayaendi. Ukitaka mambo yaende, ukitaka mambo yaende, kula na wazee hawa. Kama unaendelea kupunga mkono wako namna hii, kusikia sauti. Wakristo wengi wanadhania, jamani, mimi sijui nina nini jamani. Una laana ya kutokusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na sio mimi, ni Biblia imesema. Haleluya. Jambo la tatu lasababisha laana, kutegemea mwanadamu kuliko Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana unatembea kwenye laana kwa sababu unamtegemea mume. Kila kitu lazima umwambie mume. Yuko mume wa waume, Bwana wa mabwana, Jehova Nisi, Jehova Rafa, El Gibbor Shalom. Ukimwambia yeye anatenda. Haleluya. Unamtegemea sana mwanadamu, ndio maana migogoro ndani ya ndoa haiishi. Haiishi. Kimetoka kitenge cha namna fulani, unamtegemea huyo. Mwambie Jehova anaweza.
Amen.
Nasema anaweza. Wakina baba wanasema gongelea hapo hapo mchungaji. Sisi nawaona. Gongelea tukuone tukitoka hapa. Ngoja nikwambie, na wewe baba ujiongeze. Ukimsikia mama yuko, Mungu nisaidie, kimetoka kitenge cha waksi sijui nini nini, anaomba kwa sauti iko chumbani, amuombi Mungu, anakuomba wewe.
Jiongeze.
Wakina mama haleluya! Wakina mama haleluya! Sasa unaambiwa kuna Bwana wa mabwana. Mbona unatumia hekima tu? Mungu angalia, nimekumbuka Mungu. Baba anapita pale unaona, kumbe ndio hicho tu. Na ndio maana watoto Bwana Yesu asifiwe. Mwa mnamuomba Mungu mahitaji yenu. Sawa eh? Sawa eh? Usimtegemee sana baba wala mama. Muombe Mungu alafu ndio unamwambia. Sawa eh? Mungu atasema naye. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, wao unasikia tu watoto wanaimba Baba tenda muujiza. Wanangu ya wali hapo. Baba tenda muujiza. Jamani, hii kweli inahitaji tukasomee mpaka tuwe na degree ndio uelewe nini hapa. Baba tusaidie tule wali, Baba tusaidie na maharage. Unajiongeza taratibu. Kama unanielewa sema amen. Usimtegemee mwanadamu, mwambie Jehova Nisi. Haleluya. Mwambie. Kuna watu wanategemea akili. Biblia haisemi tegemea akili. Biblia inasema tumia akili ipasavyo. Tunaelewana? Tumia. Kuna watu wanategemea akili. Mtoto akiumwa, nina bima.